Naam, moja kwa moja basi umewadia wakati pata kujua mambo vipi katika sehemu ya zile pita pita za kwangu kwa kiduchu tu. Naam, napozidi pale kwa pamoja nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, nikafika katika eneo la Marakaru Bungoma, watu wa Bungoma mpo? Naam. Kuna kisanga kimoja kilitokea kule ambapo jamaa mmoja alienda kwa masuala ya mahari. Maona dada mahali wataka kumuoa, kwa hivyo kule Bungoma. Na alipoenda kule mambo ya wakasikizana wakaelewana nini, so jamaa akaamua kulipa mahari. Na alipolipa mahari, kando na desturi vile ambavyo mmezoea, lazima ununue ng'ombe sijui nini na kadhalika. Jamaa wakashtukia akasema, oh, tumekuja lakini kaambia mzee wa nyumba boma, angalia simu yako. Ai, mzee wa boma akapata jamaa alituma kwanza 70,000, ai, akaongezea ha, yani ndio pesa anazo, lakini hajaleta ng'ombe, hajawapatia wazee angalau bahasha, waone wamepewa. Wazee wakazusha, lakini basi si ni mahari, si teknolojia inabadilika. Anyway, sijui alifanya makosa kweli. Haya, tafakari pamoja nami. Wazee walizusha, hawakufurahia, maana wanataka wagongagonge mzee mwenye boma, lakini mzee mwenye boma anamwambia ziko kwa simu, sijatoa. Yalifanyika wapi? Eneo la Marakaru kule Bungoma. Nikatoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Kongowea Masinga, ni Kangonde, sio Kongowea, Kangonde Masinga, ambapo basi kuna mwanadada mmoja wa hapa alizua kioja plotini akimuokoa kaka yake kutoka kwa mwanamke mkomavu aliyemteka kimahaba eti. Yaani hawa vijana wadogo ambao wasema yani hiyo ni kijana kuolewa ama? Maana si ni kosa heshima. Kijana mdogo ambaye ameolewa na ameoa, sijui ameoa ama ameolewa na mama mkongwe. Sister akasema hapana, ndugu yangu hawezi potelea kwa hii boma. Ameolewa. Akaenda akamtoa kule, alizua kioja mpaka akatoka naye kule. Na sijui sasa, je, ni kupendana wanapendana ama ni mazingaumbwe zimefanywa kule? Huwezi elewa. Lakini sasa mama mzee, siwe mtu wa rika lako. Vijana tujiheshimu. Haya, na wazee pia tujiheshimu, itakuwa vema. Naam, napoendelea pale mpendwa msikilizaji, nikatoka kule nikaenda Shanzu Mombasa. Mombasa nako kilichotokea ni kwamba kuna dada mmoja ambaye alikuwa anaishi kwa ploti mzuri kule kwa ya maana maana, lakini akafika mahali kwa ziwa kioja, kumbe alikuwa anaishi hapo, watu wanashindwa anatoa wapi pesa, kumbe ni pesa za mzee wenyewe, sponsor eti. Alafu sponsor wakati mmoja akafunguka macho, akarudia familia yake akabaki. Sasa naye akashindwa kulipa hata rent. Please, ukiona vyaelea jua vimeundwa. Kwa hivyo usitegemee vya wengine, jenga vya kwako. Grass is greener the other side, lakini tengeneza kwako, acha vya wengine bwana. Hiyo ni tabia chwara pia. Anyway, alibaki mataani, hakujua la kufanya. Naam, napotafakari juu ya Mombasa, nikavuka mpaka eneo la Nyongeresi. Nyongeresi iko kule Bomet, ambapo basi mwanajeshi mzaliwa wa hapa alitema mpenzi wake baada ya mama mkwe kuzoea kumuomba pesa. Ni mwanajeshi ambaye ana mpenzi, lakini yule mama mkwe mtarajiwa hasi ndio huyo anakuombaomba pesa. Ai, jamaa akasema kama naomba hivi pesa na sijaoa msichana wake, sasa nikioa sitakuwa wasi. Akasema sitaki tena, sioi huyo. Wapi? Eneo la Bomet. Semi kitu, acha niachie pale. Ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, zidi kutafakari zaidi. Mwanajeshi alifanya poa. Anyway, semezana nami asubuhi ya leo kwenye pita pita za kwangu, VMM, kipenda Victor Mado Mandala. Naam, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Hakika ulimwengu na mambo, au sio? Yaani mtu anaacha mke tu hivyo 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 hivyo. Muda huku niruhusu kuendelea zaidi, lakini nikumbushe pia ningefika eneo la Eldoret ambapo basi kuna msanii mmoja ambaye basi amelaumu wenzake kumharibia ndoa. Alipoanza kufilisika, jamaa alishangaa watu alipoweka video kwa mtandao ya kijamii akidai marafiki zake wa dhati ndio walimharibia ndoa. Yaani sema nyinyi mmeniharibia, mfanya hivi. Okay. Na kadhalika. Na vile vile pia kuna mambo mengi tu ambayo basi muda hujaniruhusu kusema, lakini si tupatane tena kesho ili tugusie mengi zaidi. Naam, lipi limekubamba zaidi kwa hayo yote? Semezana nami, feel free kusemezana nami Facebook fan page yangu pale, kwenye Facebook page ya kwangu MC Victor Mandala. Semezana nami pale kwenye Twitter at Victor Mandala MC. Semezana nami pia kwenye YouTube hii, make sure you like YouTube channel, I mean like and thumbs up, alafu subscribe. Hiyo ndio muhimu zaidi. Ukisubscribe anytime tunapo upload chochote unakuwa notified.
Una subscribe alafu kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako hapa chini, nijuze lipi limekubamba zaidi, copy the link and share, na Mungu akutende wema. No, jibambe, jibambe. Mungu akutende wema. VMM hapo kipenda Victor Mandala, make sure umesubscribe. Nawapenda sana, ni kwenye Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Bye bye.